Leo nje tu na Tanzania, ninayo habari njema ambayo inaweza ikakufaa katika maisha yako. Naomba tuchukue nafasi ya kunisikiliza, na hii habari ni ya uzima wa milele. Naomba nifungue Biblia ili niweze kusema na wewe. Nitasoma kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura yake ya 3 na ule mstari wake wa 8. Popote tu unaponisikia, naomba nisikilize. Kitabu kile cha wa Petro, waraka wa Petro sura yake ya 3 na mstari wa 8 imeandikwa, lakini wapenzi, msisahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani anakawia, bali huvumilia, hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunguliwa, na nchi na kazi zote zilizomo ndani yake zitateketea. Nataka niseme na wewe mkazi wa eneo hili, ewe Mtanzania, ewe mtu wa Afrika na dunia nzima, nataka niseme na wewe nisikilize. Nimesoma maneno haya waraka wa pili wa Petro ile sura ya 3 na mstari wa 8 na kuendelea, ya kwamba siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000 kwa wanadamu. Maanake kuna kalenda ya kimungu na kalenda ya kibinadamu. Leo ilikuwa asubuhi na hatimaye imekuwa jioni, ni siku moja. Napokamilika miaka 1000 kwa Bwana ni sawa na siku moja. Lakini nataka nikwambie mbele za Mungu, baada ya siku hiyo moja kupita, Mungu alikusudia kitu kizuri katika maisha yako, na kitu hicho kizuri ukikipoteza katika siku, siku yako inakuwa imepotea kabisa. Lakini jioni leo nataka nikukumbushe, Petro akaendelea kusema na watu akasema, siku ya Bwana inakuja, nayo inawaka kama tanuru, na viumbe vyote vitateketezwa, na mbingu itatoka na dunia itatoka kwa mshindo. Na nikwambie, iko siku ambayo wanadamu wote wanaoishi duniani watapata kutambua yuko Mungu mwenye uwezo. Kwa sasa unasikia sauti hii, wenda unaendelea na maisha yako na pesa, lakini bado umwamini Yesu Kristo. Una dini safi, lakini bado unatenda dhambi. Ile siku itakapokuja hautaweza kuokoka kwenye ghadhabu ya Bwana. Heri jioni ya leo uweze kurudi kwa Mungu aliye hai mwenye uwezo wa kusamehe, uweze kurudi kwa Yesu Kristo ili upate ondoleo la dhambi. Maana ziko dini nyingi, lakini hazijasaidia watu kushinda dhambi. Yapo madhehebu mengi hayajasaidia watu kushinda dhambi. Ndio maana leo tashangaa watu wanaenda uchi kanisani, watu wanaenda wamevaa mavazi ya kikahaba kanisani, wanaabudu, wanawake wamevaa suruali. Ni ajabu kuona vitu vya ovyo vinafanyika kwa sababu ya utandawazi. Watu wamerahisisha maneno ya Mungu, lakini nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu habadiliki kwa sababu ya utandawazi, wala neno la Mungu halibadilishwi kwa sababu ya dunia kufanya maendeleo. Neno la Mungu litabaki kuwa vile vile. Kama Mungu asivyobadilika, ndivyo neno lake halibadiliki. Jioni ya leo Petro akatahadharisha ya kwamba siku ya Bwana inakuja, dunia itaondoka kwa kishindo, itatoweka siku moja. Nataka nikwambie, siku moja dunia itatoweka, na siku tunazoongea ni nyakati za mwisho, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Unaposikia sauti popote, Yesu anakuita upate kutubu. Yesu anakuita upate kutubu. Ewe mkazi wa mji huu, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana, maana nyakati zimesogea. Yesu anakaribia kurudi kuchukua watu wake. Yesu anakaribia kurudi kuchukua kanisa. Wewe ambaye ni mchungaji, hubiri kweli, usiangalie wanawake wanakuja uchi kanisani na wewe unataka sadaka. Watu wanakuja wamevaa vimini kanisani na wewe unapokea sadaka. Siku moja sadaka zitakusaliti. Leo jioni leo urudi wafundishe watu iliyo kweli. Na nikwambia jioni leo uweze kukubali kutoka na kumrudia Bwana. Unaposikia sauti, ni nyakati za mwisho za kuweza kurudi kwa Bwana. Leo jioni leo uweze kutubu na kumrudia Bwana Yesu. Tubuni watu wote muweze kumrudia Yesu. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za kutubu, ni nyakati za kutubu. Haleluya! Jioni leo popote unaposikia sauti, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Ni ajabu sana kukuta watu wanajiuza, watu wanageuza miili yao kwa vyanzo vya mapato. Mungu amekuumba na shepu nzuri, lakini umeligeuza shepu nzuri, umelifanya kama lango la fedha.
Binti, jioni ya leo sikia sauti ya Bwana. Ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana, ni wakati wa kutubu na kurudi kwa Yesu. Sitangazi mimi dini ya mwanadamu, natangaza wokovu wa kushinda dhambi, maana dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini Yesu Kristo ndio mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Yesu Kristo anasamehe. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Jioni ya leo tubuni, wakazi wa mji huu, nataka niwaambie iko neema ya Bwana. Siku ya Bwana inakuja kama moto. Kuna watu hawaamini habari hizi, kama wakati wa Nuhu waliona watu wanaopiga sauti na kuwakumbusha watu, waliona kama wamepoteza kazi zao, waliona kama watu hawana mambo ya kufanya. Lakini nataka nikwambie, Yesu Kristo ametutuma kwa ajili yako wewe ambaye umeoa ukaacha mke wako na ukaoa tena na unasali, ni heri utubu jioni leo, mrudie mke wako. Wewe binti ambaye unakaa na kijana hajalipa mali, wewe unafanya uchepukaji, mwambie akalipe mali, uwe mke halali. Nataka nikwambie dini yako itahalalisha ndoa, lakini Mungu haitambui. Jioni ya leo ni heri uweze kutubu na kumrudia Bwana. Wewe mama ambaye umeacha mume wako ukaolewa tena, jioni leo tubuni, weze kumrudia Bwana. Ni majira ya jioni, hakuna wakati mwingine tena wa kutubu. Wenda siku ya leo sauti hii ni kwa ajili yako, wenda ujumbe huu ni kwa ajili yako. Siku ambayo uzani utakufa, ndipo siku hiyo ambayo utakufa. Wengi walisikia sauti kama hii, lakini walipuuza, wakasema kwamba tunatafuta sadaka. Hapana, hatuhitaji sadaka ya mtu, wala hatutaweka chombo cha sadaka kama wanavyofanya wahuni. Sisi tunakuhubiri injili ya toba na uamsho, weze kutubu na kuacha dhambi zako ambazo unazitenda. Moyo wako ni shahidi, maisha yako ni ya dhambi, ni ya dhambi. Hata sasa ukiambiwa idadi ya wanawake waliotembea nao, wengine walishasahau idadi ya wanaume waliotembea nao, wengine walishasahau, wengine walishakufa, ni marehemu, lakini bado Yesu Kristo anaweza kukusamehe. Biblia inasema kulikuwa na mama mmoja kahaba. Yule mama aliposogea kwenye miguu ya Yesu, Yesu akamtakasa, hakuangalia ukahaba wake. Yesu angalii dhambi zako. Yesu angalii aina ya dhambi ulizozifanya, ana uwezo wa kukutakasa. Wenda ulikuwa unafanya kazi serikalini vizuri na umepiga rushwa mpaka ukajenga nyumba uliyojenga, ni nyumba uliyojenga kwa rushwa. Ni kweli utaishi vizuri, utakufa, lakini ile haki itasimama siku moja. Maana fedha ulizoiba zilikuwa zisaidia watu wengine, zilikuwa zifanye maendeleo mengine, lakini ukaweka mfukoni, ukala wewe, ukafanya anasa. Nataka nikwambie ni wakati wa kutubu. Nataka nikwambie utajiri siku hiyo kutubu. Ile damu ya Yesu ipo kwa ajili ya kukusamehe. Ewe mkazi wa Tanzania, ewe mkazi wa Afrika, ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Nyakati zimesogea sana, Yesu anarudi muda wowote. Yesu yuko malangoni, ishara zinaonyesha ya kwamba nyakati za mwisho ndizo hizi. Nisikize, Yesu akatabiri miaka 2000 iliyopita ya kwamba nyakati za mwisho zitatokea vita mahali na mahali, itatokea njaa, matetemeko ya nchi. Leo vita imeongezeka kila mahali, na hata Watanzania ambao mpigani vita bado mnaingia kwenye vita kwa njia mbadala au alternative way. Maana mtatazama hata mafuta yamepanda bei kwa sababu ya vita ya watu wengine. Manake tayari na nyie mna vita ambao hamkupigana, lakini vita hiyo imewagusa. Manake tunaposema vita, kwenye athari za vita kuna watu hawakuhusika, kuna watu wanapigwa mabomu hawakushika silaha kwa sababu ya vita vya watu wengine. Hiyo ni ishara Yesu anarudi. Ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Ewe mkazi wa mji huu, sikia sauti ya Bwana. Ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Acheni dhambi zenu, acheni kubeti, acheni kutoa mimba kina mama, acheni kulawitiana, acheni kugeuza maumbile yenu ili mtumie sehemu ambazo sio za asili. Acheni, acheni, tubuni. Ni wakati wa kutubu, Yesu anarudi. Fikiri Yesu atakukuta siku moja unafanya kulawitiana, unafanya ushoga, utaenda mbingu gani? Ninakupa pole uone, sikia sauti hii ukamkataa Yesu, siku moja utaikumbuka siku hii na utaniona nikikuhubiria. Nakwambia utaniona nikikuhubiria, na kama utafika mbinguni kwa sababu ya kusikia sauti hii, utaniona na utakumbuka siku uliyotubu. Yesu atakukumbusha kwamba nilituma mjumbe wangu siku ile, ilikuwa ni kwa ajili yako.
Na mimi nimetumwa kukukumbusha Yesu anarudi. Ni wakati wa kutubu. Ishara zote zinaonyesha Yesu anarudi. Kanisa changamkeni, dunia changamkeni, Yesu anarudi kuchukua kanisa. Hatuna muda tena, hatuna muda tena. Uwezekano wa Tanzania kufutwa kwenye ramani kwa nyuklia upo, manake hata huko kwenye biashara yako kuna uwezekano vita ikalindima ukajikuta unafutiliwa mbali. Kuna watu waliokufa kwenye vita, walikuwa wanasikia injili kama hivi, lakini siku ya vita ikawakumba wakafa bila kutarajia. Yaani kwambie, ukifa bila Yesu hautaweza kuona uzima wa milele. Jioni ya leo, acha kila kitu uweze kumrudia Yesu.